Karibu ukiwa hii leo tunaangazia ukulima wa ndizi na matunda ya passion fruit.
Karibu sana, nami nimefurahi. Mimi kwa majina ni Titus Sitati, namkaribisha katika hili shamba naitwa The Black Swan International Limited. Inapatikana katika kijiji cha Bondeni, sublocation ya Machewa, location ya Machewa, Saboti Division katika kaunti ya Trans Nzoia.
Tunakutana na Titus Sitati, meneja wa shamba la The Black Swan. Anajihusisha na ukulima wa ndizi aina ya tissue culture ambao huchukua muda wa mwaka mmoja unusu kukomaa.
Naam, nina ekari moja na robo ya ndizi. Iko na miche 700, nasiita stools, siko 700, na tulilima hizi Grand 9 tissue culture bananas. Hizi ni za hali ya juu kwa sababu huwa zinazalishwa katika mfano wa kipekee, ndipo huwa zinakuzwa kwa sana sana kwa ndizi tu, unaivisha mefu, si ya kukula. Zinafanya vizuri katika udongo wa rutuba, huwa tunaita deep volcanic soils ambayo tunaita loam soil, yaani rutuba, ina rutuba mzuri na ina mvua pia ya kutosha. Lakini ukiwa na uhaba ya maji ama mvua utakuwa na shida ya kuzikuza. Kitu cha kwanza katika hii ndizi yetu ya Grand 9 cha muhimu ni kuchimba shimo futi 2 kwa 2, na ukishamaliza hivyo utatayarisha mapema kabla ya msimu wa mvua kama mwezi moja. Baadaye utachukua mbolea hii ya sana sana ya kama ya minyama naita cow dung ama manure, unaweka debe moja kwa kila shimo, kisha yani unaichanganya na hiyo topsoil ya udongo ya juu hiyo, unaichanganya na unarejesha ndani ya shimo, ndiposa wakati wa mvua ikirejea na unaanza kupanda. Na hiyo utatumia hiyo manure kama first, yani kitu cha kwanza, lakini baadaye ikiendelea kukua utaweka CAN ama tuna top trace na CAN, alafu kisha uweke ingine inaitwa NPK. Yaani hizo zinasaidia ili upate kupata mazao mema. Hiyo ya kwanza. Ya pili utapata ndizi zile zilizo mzuri ama kubwa, na ya tatu hizo ndizi zitakuwa na utamu ya kipekee kwa ajili ya hiyo mbolea.
Katika kusaidia ndizi kukua vyema, Bwana Sitati ananifahamisha kuwa
Nafasi ya shimo ama ndizi kutoka moja kwa ingine lazima iwe futi ama nasema mita 3 kwa 3 ama 3 kwa 4, ama ukipenda kulingana na udongo 4 kwa 4. Hiyo itafanya tu vizuri, ndizi yako haitakuwa na shida. Na sababu ya kuweka pengine kama 3 kwa 3, wakati mwingine huwa tunasema upepo ikikuja haiwezi kupenya sana, lakini ukiweka mbali kiasi kama 4 kwa 4, upepo ikikuja itavunja sana. Yeah.
Zile miti ambazo umeweza kuziweka kushikilia ndizi zinasaidia vipi?
Hizo zinasaidia ile ndizi ipate kusimama, kustahimili upepo ama mvua kali ikikuja ama uzito, ikiwa na uzito mwingi itasaidia hiyo ndizi iendelee kusimama katika shamba.
Bwana Sitati ananifahamisha kuwa ukulima huu wa ndizi una changamoto si haba.
Changamoto la kwanza kabisa ambayo inatusumbua hapo kama hii shamba letu la The Black Swan, ya kwanza sina maji ya mifereji. Wakati wa kiangazi huwa napata shida sana kwa sababu kama hii ndizi vile inaonekana hivyo, Huwa tunabeba tu maji tukimwaga ndani 30 liters kila mara, kila siku. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana, sina maji katika hili shamba. Hiyo ni ya kwanza. Pili, tena hiyo mambo ya mbolea, hiyo manure, sina ng'ombe hapa, mpaka hiyo ni changamoto kwa sababu mpaka ninunue hiyo mbolea ndio nipandie. Ina magonjwa mengi. Ina magonjwa mengi sana. Tuna ugonjwa wa kwanza inakaa kama inaanza kuchomwa. Unaona hiyo kidole yake inachomwa tu kwa kichwa. Sasa sikara inawaka. Inaitwanga Zika disease. Sasa hiyo ni ugonjwa ambayo inaathiri sana hata hapa ndani. Iko moja moja lakini si sana. Na hiyo ugonjwa inaambukizwa. Sasa haitakati ukitumia kifaa ama kama panga ama kama mkono, ukiishika na ushike kwa ndizi nyingine, itaambukiza hata shamba lote. Sasa ukiingia hapo ndani ndio mara mingi hata hatukusi hiyo mandizi ovyo ovyo. Lazima umenawa mikono ama ukitumia kifaa kama panga, ukitoa pengine hiyo mgomba yake usikate ndizi nyingine ambayo ni nzuri. Mpaka uifanyie, uende uioshe na uweke dawa yake. Mambo ya usafi. Usafi ya mwenye anatembea ndani, na pili tena ni wapi unatoa hizo mbegu. Kwa sababu hizi mbegu zinazalishwa tu kwa njia ya kipekee na zinakuja kama miti kwa socket. Sasa mahali zimetoka, kama hujanunua kwa mkulima mzuri ama mfanyabiashara mzuri, atakuuzia mbegu zisizo bora na itakuletea hizo shida za maradhi ama magonjwa.
Bwana Sitati ananifahamisha kuwa huwa anatoa sehemu ya mwisho ya ndizi ili isiweze kunyonya chakula chote cha ndizi kutoka kwenye ardhi.
Huwa tunatoa hii bale, tunaitanga bale kwa sababu huwa inanyonya chakula ya ndizi upande huu. Tunaivunja wakati tumejua hii za mwisho zimefika mwisho, zikishajua kwamba haziongezeki tena, tunatoa hii bale ili chakula yenye inatoka ndani ya mchanga ama kwa ndizi, hata hizi za mwisho zipate kuwa sawa kama za huku juu, yani uniform utilization ya food. Yani inakula chakula sawa na ya huku. Ndizi itakuwa tu sawa sawa mpaka huku chini. Lakini usipotoa hiyo bale, chakula nyingi itaingia kwa hiyo bale, ndizi kutoka hapa huku itakuwa vidogo na huku juu ndio kubwa. Tumejaribu sana, tuna mfereji, tumetoa maji huko juu, hata mfereji imefika kwa hii shamba, lakini hiyo maji ni kiasi kidogo. Huko wamejenga tangi ndogo ambayo haiwezi kuhifadhi maji ya kutosha kufika huku chini. Lakini nilikuwa nimejaribu, nimefuta, imefika kwa shamba. Pili, imekuwa changamoto langu sasa, nafikiria njia vile ya kupata hiyo maji wakati wa kiangazi. Lakini hiyo maji ikifika ama wakati wa mvua, tuna damu yangu hapa iko moja, umeiona, huwa tunahifadhi hapo maji. Na hiyo maji huwa inatusaidia sana hata kumwagilia hii matunda mpaka pengine mwezi wa kwanza ama wa pili hapo ndio iishe. Kishaisha sasa ndio tutaanza kwenda mtoni. Hii ndizi yetu pia tumeweka hiyo mulching iko kwa hiyo stool kwa kila ndizi tu, hata unaweza kuwa mnaona pengine umechukua hiyo picha utayaona tu iko hapo. Huwa tunaweka hiyo, ndio tunazuia pengine jua isichome sana na isitoe maji yetu sana. Tunazuia hiyo unyevu ipate kusaidia. Na tena mara pili tukimwagilia maji huwa tunamwaga asubuhi sana ama jioni, ili isiende kwa hewa tu, ipate kuhifadhiwa kwa udongo. Ndizi ikivia kwa shamba tayari hiyo utakuwa umeanza kuenda hasara. Sasa hatutaki hiyo mambo ya hasara hiyo, mpaka tujipange mambo ya soko mapema.
Bwana Sitati vilevile aliitaka serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kuanzisha mpango wa kuongeza dhamana kwa ndizi kuwezesha wakulima wa ndizi kama yeye kupata mapato Ya juu.
Hilo pia ni changamoto kubwa. Soko, sina soko, ndipo sasa tunang'ang'ana kukimbia kama kwa masoko kadhaa kadhaa kama Kimilili, tunaenda Kamukuywa, Chwele, lakini hatuna soko ambayo tunategemea. Hiyo ndio changamoto langu kubwa sana. Pia ni wito langu kama county ingeweza, kama ingeweza na kuwa na uwezo fulani ingekuja, kwa sababu ikiongeza hii kama unasema added addition value kwa ndizi, kwa sababu hii ndizi unaweza kutengeneza vitu kadha wa kadha, lakini sasa kwa sababu imekuwa changamoto hawajanifikia, labda wakinifikia vitu kama hizo inaweza kutekelezwa.
Na kwenye ukulima wa matunda ya passion fruit, wao hutumia teknolojia ya grafting kuwezesha matunda hayo kuwa bora zaidi.
Jina yangu ni Justin Kemboi. Sasa huwa mi nafanya grafting na hii ni rootstock ya yellow passion na hii inaitwa scion, ni purple passion. Sasa hii rootstock inasaidia purple passion for rooting. Hii ndio inasaidia for sasa saa hizi ndio nafanya grafting, nakata, nachonga. This is for V shape na hii ni chopping. Naunganisha. Alafu hii ni paper tu ile ya karatasi ya sukari.
Na hii passion fruits ni yellow passion, inaitwa KPF 4. Ni yellow passion, lakini huwa naitengeneza ama naifanyia grafting, naongeza ubora na purple passion ili ipate kuwa na mazao ya juu. Hilo la kwanza. La pili ipate kuwa isipate magonjwa mbalimbali ambayo inavamia passion fruits. Hiyo ndio nimechukua hii variety ya KPF number 4. Sasa tunaizalisha na yellow passion ili tupate miche ambayo iliyo bora. Nina yellow passion hapa niko nayo zaidi ya 3,500 kwa hii nasari yangu, na kando na hiyo niko na salisha kama 1,000, hiyo nitaipanda mimi mwenyewe, na mabaki hiyo inaweza kuuzia wateja ambao wataweza kuhitaji.
Aliongeza kuwa ukulima huo lazima mkulima aweke miti kwenye shamba lake kusaidia matunda hayo yasiharibike kwenye ardhi.
Passion fruits haichukui muda mrefu. Ukianza kupanda kwa mwaka moja na miezi 3 itakuwa imeanza kuweka matunda, na lifespan yake ama inakaa kwa zaidi ya miaka tu 3 itaanza kuwa imezeeka. Usipoweka miti ya kwanza hiyo passion fruits haitazaa vizuri, itakuwa umeiweka katika hali mbaya ya wadudu, magonjwa, na haitakuzalia mazao mema. Ya pili, haitakuwa rahisi wewe kutembea ndani ukifanya pengine kama kupika dawa, ama kuishughulikia. Hata kuvuna itakuwa ngumu, kama iko hapa chini utaanza kukanyaga juu, lakini ikiwa kwa hiyo waya na umeitunza itakuzalia mazao mazuri. Mambo ya pruning na mambo ya pest management itakuwa rahisi.
Alifichua kuwa soko la matunda hayo pia hupatikana kwa urahisi na kuwahimiza wakulima wengine wajiunge na ukulima huo kwani utawafaidi maishani.
Soko la passion ni nzuri, yellow passion, kwa sababu hiwa sana sana inauzwa kwa matauni na masupermarket kubwa kubwa. Soko sio baya kwa sababu tuliona kwamba kilo moja hata inaweza kufika shilingi 120 kwa kilo moja ya passion. Passion fruits ina magonjwa lakini si mengi vile. Kama yangu vile nimeifanyia grafting hii, itakuwa nimepunguza magonjwa mengi sana. Pengine ni wadudu tu wachache wachache na barafu kidogo kidogo tu, lakini haitakuwa na magonjwa mengi kwa sababu nimeifanyia kama kitu naita hybrid. Tumeigraft, tumeiweka ubora kiasi yake. Sasa haiwezi kuleta maradhi ama wadudu, tutakuwa tumepunguza sana. Pia kama kawaida inahitaji mvua ya kutosha. Lazima nipande wakati wa mvua iliyo kadri, na wakati inaanza kuweka matunda pia iwe na maji. Na wakati wa msimu wa kiangazi nahitaji inyunyuziwe maji.
Eric Lumbasi, West TV.